Ama hakika klabu ya Simba pia ni miongoni mwa vilabu ambao katika eneo la kiungo wa kati Hapa nimekusogezea wachezaji ambao wanahudumu katika eneo la kiungo wa kati kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025.
Ni tajiri.
Jina langu ni Jebison Paul. Tuanze moja kwa moja ambapo hapa katika eneo la kiungo wa kati klabu ya Simba imeweza kufanya maboresho hususa katika kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wamepata kuwaongeza katika eneo hili la kiungo wa kati. Wameweza kumuongeza Omari Abdalla akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa zao wa Tanzania. Mwingine aliongezeka ni Jean Ahoua Charles ambaye ni raia wa Ivory Coast. Pia mwingine ni Yusuf Kagoma naye pia ni raia wa Tanzania. Alafu mwingine ni Debora Mavambo raia wa Kongo, mwingine ni Augustine Okejepha raia wa Nigeria, alafu mwingine ni Fabrice Ngoma, mwingine ni Mzamiru Yassin. Hawa wachezaji wao walikuwepo. Basi katika ongezeko hili wametengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni hatari sana katika hususan upande wa wachezaji hawa ni wataja ambao ni Mzamiru Yassin, mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri katika michezo mbalimbali na wamekuwa wakifanya vizuri. Mwingine ni Fabrice Ngoma naye pia miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri katika msimu uliopita, na ndio maana klabu ya Simba iliona ni vyema waweze kubaki naye. Mwingine ni Augustine Okejepha ambaye ni ingizo jipya la msimu huu, mmoja kati ya wachezaji hatari sana kutokea nchini Nigeria ambao utawaona katika msimu huu wakipiga wakifanya kazi nzuri. Mwingine ni Debora Mavambo ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji hatari. Mwingine ni Yusuf Kagoma pia ni miongoni mwa wachezaji hatari sana. Jean Ahoua Charles kama kawaida, Omari Abdalla. Katika msimu huu tutashuhudia makubwa hususan katika upande wa wachezaji hawa ambao ni viungo wa kati wakifanya kazi nzuri katika michezo mbalimbali. Kama unavyofahamu, klabu ya Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vikubwa barani Afrika hususan katika michezo mbalimbali, hususan katika upande wa kusajili wachezaji wakubwa. Tunakumbuka wachezaji hapa, katika wachezaji hapa kwanza kuna Jean Ahoua Charles, mmoja kati ya wachezaji aliyetoka katika klabu ya Stella Jama huku akiwa ni MVP wa ligi ya huko Ivory Coast. Pia ameweza kushusha baadhi ya wachezaji ambao ni hatari sana hususan katika upande wa kina Augustine Okejepha, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na windo na vilabu vingi, ila klabu ya Simba ikaweza kuinasa saini yake. Basi nitazidi kukupa taarifa nyingi na zaidi katika upande wa tasnia ya soka. Naendelea kunifuatilia hapa Jebison Paul TV. Mimi naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.